Huna time ya kusimama ukaswali, hata rakaa tatu tu za witri zinakushinda. Lakini ni jambo lililohusiwa na Mtume amesema tusiache hiyo sunna ya usiku. Wewe kwako nzito, jambo jema lina thawabu nyingi, lakini kwako wewe ni maudhi, unaachilia mbali. Kwa hiyo swala utaiachilia mbali, toa sadaka, uwezo unao, lakini hutoi kwa sababu maudhi yake unaona, nimpe mtu nisiyemjua kakaa tu, mimi nahangaika na chuma hiki changu changu, hutoi. Kwa hiyo yale ya peponi yameshabihishwa na kwamba ni karaha zimewekwa nje kwenye uzio wa eneo la pepo. Na yale ya shari yaangalie, usiibe, usishirikishe. Kushirikisha ni dhulma kubwa, lakini kuna watu wanastaladhi na mambo ya shiriki za aina mbalimbali, ndio vile vivutio, shahawati zilizowekwa huku, mtu haoni hasikii na shirki yake mpaka anakufa nayo. Na nifahamu vizuri eh? Haya, kwa hivyo hiyo ndo maana ya aya ilivyomalizia. Allah hapa subhanahu wa ta'ala amesema walakinna Allaha yafalu ma yurid. Angetaka wanyooke watu wote wangenyooka, asingepinda hata mmoja. Tungekuwa kama malaika. Ukiamrishwa unatekeleza, ukikatazwa unaacha, ufanye lisilokuhusu. Lakini Allah kaona njia ya kututahini, atuweke hivi tulivyo, ndo apatikane aliyefaulu na aliyefeli. Mwisho wa siku watapatikana hawa wa kulia na hawa wa kushoto. Uthibitisho wa kila mtu mwema unapatikana kwenye maisha yake. Huyu kweli alikuwa mwema na jitihada yake imeonekana, performance yake ipo. Na uthibitisho wa kila mtu mbaya kwamba huyu alistahiki aadhibiwe unaonekana kwa kile kipindi alichoishi hapa duniani alivyokitumia. Huyu ni mtu mbaya, anastahiki adhabu, kwa sababu moto ulishaumbwa mapema na pepo ilishaumbwa mapema. Allah alipoumba wanadamu mwenyewe alikuwa ana uwezo wa kusort out, akasema hawa wengine wametengenea wazuri ndo wanafaa kuwekwa janna, hawa wengine wamepinda wabaya napeleka motoni. Angefanya hivyo angeshtakiwa na nani? Angehojiwa na nani? Lakini kaweka kipindi hichi cha kuja kukaa hapa duniani, hapa ndo panapatikana uthibitisho wa kila nafsi. Hii ni nafsi mbaya, inastahiki adhabu. Nafsi yenyewe itajithibitisha ubaya wake hapa. Hii ni nafsi njema, inastahiki kutunzwa. Wema wa hii nafsi unathibitishwa hapa kwenye maisha tulionayo. Na juhudi iliyofanyika ndo hii. Allah akatuma mitume, kawapa vitabu vyenye mwongozo, wamekuja kutuamrisha mema, kutukataza mabaya, kututahadharisha na kupotea, na kutuhamasisha tupatie. Lakini pamoja na juhudi yote hii, faminhum man amana wa minhum man kafara, watu hawawi wamoja, wengine wanaamini, wengine wanakufuru. Hivi ndo alivyotaka Allah, ndo mtihani wetu wa hapa. Inna khalaqna linsana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba mwanadamu hatimaye kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko ya kike na ya kiume. Kwa maisha haya ya duniani mwanadamu tumemweka katika mtihani, tunamjaribu. Fajaalnahu samian basira, na katika kufanya jaribio lake tumemjalia binadamu ni kiumbe mwenye nyenzo za kufanyia mtihani wake. Tumempa hawas, anasikia, anaona, anahisi. Inna hadainahu sabila, alafu tumemletea na hidaya, tukamuelekeza njia hii ya kulia unatokezea janna, hii ya kushoto utatokezea pabaya kwenye jahannam, usipite hii, pita hii. Tumemwelekeza imma shakiran wa imma kafura, kwa sababu yuko huru na ana khiari, anaweza kuchagua lolote atakalo. Anaweza kuwa ni kiumbe mwenye shukurani kwa kuthamini lile jema likampeleka pazuri, au anaweza kulikataa akafata lile baya likampeleka pabaya. Yuko huru kwa sababu Anapoenda kokote hazuiliwi, ila pazuri kaelekezwa na pabaya katahadharishwa. Mwenyewe ndo atakayechagua wapi aende. Atafata njia kwa sababu ya kushoto kwa sababu kuna vivutio, au atapita ya kulia japo ina karaha karaha, lakini ana matumaini atafika pema. Limefahamika somo eh? Kwa hiyo ndo maana nasema binadamu kaumbwa vizuri, akawachwa akiwa yuko huru, ana khiari yake, anachagua analolitaka. Atakapochagua lisilotakiwa linabaki kuwa halitakiwi tu, hata kama yeye kapenda pamoja na wenzake, linabaki kuwa halitakiwi tu, na matokeo yake hayatakuwa mazuri. Ataposema mi nataka njia yenye mafanikio, ina maudhi kidogo, astahimili maudhi, adumu nayo, hatimaye matokeo yake baadaye yatakuwa mema. Tilka rusulu, hata hao mitume wamepata tabu kama wanavyosema wanawachuoni, inna ashada nasi balaan alambiyau, watu walioishi duniani kwa majaribu mengi ni manabii, watu waliofanya kazi ya Allah ya kuwaongoza watu kwenye kheri. Thumma al-amthal fal-amthal, alafu kila wanaojifananisha na kwenda huko njia hiyo ndo wanaokuwa wanapata tabu zaidi. Yubtala nasu ala qadri imanihim, watu hupewa mitihani ya Allah kwa kiasi cha kiwango cha imani zao. Ukiwa na imani zaidi, na mitihani yako inakuwa mikubwa zaidi. Hupewi mtihani ambao si saizi yako, katu hicho kitu hakifanyiki. Allah akimpa mja wake mtihani, huo ni kiasi chake kwa mujibu wa imani yake, kwa mujibu wa dini yake. Kwa hiyo mtume wetu ameambiwa baada ya kupitia kwenye shida nyingi, akasimuliwa na wenzake waliofanya kazi kama aliyopewa yeye, akaambiwa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ndio mitume, nimewatuma kazi yangu wakaja wakaifanya hapo chini ya mazingira magumu, na nimewafadhilisha wengine juu ya wengine. Minhum man kallama Allahu, unaweza ukamkuta aliyesema na Allah umo katika mitume niliyokutajia. Warafaa ba'dahum darajat, na wengine Mola wako kawanyanyua daraja zao zaidi, ni watukufu zaidi kuliko wengine, hawako kwenye level moja. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, Isa mtoto wa Maryam naye tulimpa kitabu chenye kufafanua lipi zuri lipi baya, kapewa kitabu kama walivyopewa wengine mitume wenziwe. Wa ayyadnahu biruhil qudusi, naye tulimsaidia kwa kutumia Jibril alayhi salam, ambaye ndiye anayekuja kwa mitume wote, Jibril kuleta ujumbe wa Allah, akawapa wajumbe wa hapa ardhini waufikishe kwa watu. Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, kama Allah angetaka watu walioishi baada ya kuondoka hawa mitume wasingetofautiana wakafika kugombana. Lakini kuna Wayahudi wameng'ang'ania uyahudi wao, dini waliopewa ni Uislamu na mtume wao Musa Muislamu, lakini tena idea ya kwamba wawe wa rename dini yao wakajiita Wayahudi ni wao wenyewe, wazee wao hawataki kuondoka hapo, pamoja na kwamba ujumbe umetoka kwa Mola yule yule aliyemtuma Musa, ndiye aliyemtuma na Isa baadaye, lakini Wayahudi Isa wamemkataa, hali ya kuwa ni mtume wa Mungu pia, na kapewa kitabu kama alivyopewa mtangulizi wake. Kwa hiyo farka zinapatikana, watu hawawivi chungu kimoja, message inatoka kwenye chanzo kimoja, watu wanajifanya wako huru kuikubali na kuikataa. Kwa panapatikana dini nyingi, na kwenye kila dini kuna madhehebu mengi. Tulishapitia kwenye sura hii hii aya ya nyuma huko, mnakumbuka, kana nasu ummatan wahida fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaqqi liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhni Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Watu upo uwezekano wa kuwa na uniformity, wakawa ni umma mmoja, lakini hapa Allah kamalizia walakin Allah yafalu ma yurid. Watu wanaweza wakawa umma mmoja, wakawafikiana, wakakubaliana, wakawa wasikivu na watiifu, lakini kwa sababu hawataki ndo panatengenezeka tofauti. Pakitengenezeka tofauti, hawa wakawa wanaenda huku, hawa wanaenda huku, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi. Fabaatha Allahu nabiyin, hilo ndilo sababu lililopelekea Allah awe analeta manabii. Pakishakorogeka mambo, anatumwa mtaalam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aje arekebishe, awariseti watu wakae kwenye uniformity. Manabii hawa wanakuja na kazi moja, mubashirina wa mundhirin, wanawabashiria wale watakaokubali ujumbe uliokuja watapata njia ya kulia waende peponi. Wanawaonya wale wanaokataa ujumbe uliokuja watakosea na wanaenda motoni. Ndo kazi ya nabii. Hakuna nabii aliyetumwa aje awalazimishe watu wakitaka wasitake waingie kwenye dini. Yeye awaeleze ukweli, awafungulie njia, awaonyeshe kote kote. Watu wako huru, imma shakiran wa imma kafura. Wa anzala maahumul kitaba bilhaqi, hawa manabii hawaji kutoa maneno kichwani mwao. Allah huwateremsha pamoja nao, huteremsha pamoja nao kitabu. Kila nabii hupewa kitabu chenye mwongozo, na hapa ndipo ilivyoandikwa wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, Isa naye tumempa kitabu chenye kubainisha mambo, kina hoja na dalili kwamba yeye katumwa. Kwa hiyo mitume wote wakija hawatumii akili zao za kuzaliwa, kuna mwongozo maalumu wanapewa bilhaqi, na haki kinyume chake ni batil. Wanakuja na mwongozo unaotoka kwa Mola Muumba kwao, watumie kuwaongozea watu. Liyaquma nnasa bilqisti, ili wawasimamie watu kwa uadilifu. Wa anzala maahumul kitaba bilhaqi liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi, ili watumie kitabu cha haki walichopewa wayahukumu mambo ambayo ndani yake watu wamehitilafiana, wawaelekeze lililokuwa la sawa sawab. Wamakhtalafa fihi, na hawatofautiani kwenye kitabu cha Allah, illa alladhina utuhu, isipokuwa tofauti hizi huletwa na wale wenye kitabu wenyewe. Tofauti zilizopo miongoni mwa Wayahudi wamezifanya Wayahudi wenyewe, na tofauti zilizopo miongoni mwa Manasara wameziunda Manasara wenyewe. Tofauti zilizopo miongoni mwa Waislamu wanazitengeneza na kuzipalilia Waislamu wenyewe, sio kwamba ni mpango wa Allah mbinguni umetoka. Hawaleti hitilafu kwenye kitabu cha mwongozo illa alladhina utuhu, isipokuwa hao waliopewa kitabu wao, udhaifu wao wenyewe ndo unaozaa hizi hitilafu. Na kwa nini zinakuja? Min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, wanaleta hitilafu wakati vitu wamewekewa wazi, ubainifu wanao, pia wanatofautiana. Kisa na sababu, baghyan bainahum, ni ile baghi, kila mmoja kutaka kujikweza kuliko mwingine. Kama tuna maamiri sita, kila amiri ana kundi lake. Sasa inakuwa sio imani ya kutafuta ikhlasi ya kumtafuta Allah, ni ushabiki kwamba lazima kundi letu sisi lishinde, lazima sisi tuwe juu. Na hawakuambiwa hivyo, wameambiwa afanye mtu vizuri, kazi yake ikikaguliwa iwe bora mbele ya mkaguzi ambaye ni mmoja tu. Wao wanajipasisha wenyewe na wakaweka na madaftari kwamba huyu wa peponi, huyu wa motoni, asiyefata hivi tunavyoshika sisi, huyo yuko kwenye batil. Baghyan bainahum. Hayafanywi hayo kwa ikhlasi, si kwa ajili ya Allah.
Ni watu kutambiana wenyewe baina yao wenyewe kwa wenyewe. Ikikithiri hitilafu na mizozo, Allah anasema mwongozo wake uko pale pale, hiyo bayinati ipo mbele yao. Fahada Allahu alladhina amanu, Allah mwenyewe huwapa hidaya wale wenye imani kweli. Kwa hiyo kila mtu hapa akhalisi imani yake tu, akae kiimani zaidi, asikae kiushabiki, awe mwenyewe anajipima, nifanye vile ambavyo Allah ataridhika. Kama pana lawama analaumiwa, asikubali lawama ikiwa ni za kweli. Kama ni shutuma anashutumiwa, amwachie Allah, kwa sababu watu wote hakuna anayesalimika na shutuma. Kama watu wanakushutumu wewe usipauke, usipayuke, usitukane, usikasirike. Shutuma haina mwisho mwema, haiwezi kufanikiwa. Jitahidi mwenyewe ukae vizuri, hicho ulichoshika, ulichosoma, ulichofahamu kitumie vyema. Halafu tena watu wakikushutumu, wakikulaumu, nyamaza. Wewe jicheki kwenye unayolaumiwa, kama mengine unayo jirekebishe. Huna wanakusingizia, sema tu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kaa vizuri, endelea mbele. Fahadallahu alladhina amanu, Allah huwapa hidaya wale wenye imani ya dhati ya kweli kabisa. Limakhtalafu fihi, kwenye jambo ambalo watu wamehitilafiana ndani yake. Wewe ukaja ukawa umekaa njia panda, hujui ushike wapi. Elekea kwa Allah, atakuelekeza kwenye sawabu. Biidhnihi fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqi biidhnihi, Allah huwaongoza wenye imani ya kweli kwenye mambo ambayo watu wamehitilafiana. Allah kwa idhini yake humuongoza yule mwenye imani ya dhati. Weye cheki imani yako tu, elekea kwa Mola wako, utajua la kweli ni lipi katika haya mengi yanayonadiwa. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Allah huwa anamuongoza yule anayetaka kwenye njia iliyonyooka. Mara nyingi tunatafsiri wallahu yahdi man yashau, Allah humuongoza amtakaye. Ukisema amtakaye, kama inakuja tafsiri kwa Kiswahili kwamba Allah ni mbaguzi, akimchunuka mtu huyu nataka nimuongoze, ndo anamuongoza, hata kama akakosea yeye atamuongoza. Sio hivyo. Amtakaye Allah ni anayetaka mwenyewe, juhudi yake inaonekanwa, Allah humsaidia. Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Allah kwa sababu katupa uhuru na khiari, yuko sasa hivi just for supervisory purposes. Anaangalia juhudi ya mtu, intention ya mtu, dhamira yake ya mtu, ile ndo anayoitumia. Huyu anajitahidi, anataka kwenda kwema, Allah atakusaidia uende kwema. Huyu mwenyewe kwa hiari yake anayapenda haya mabaya, hatumii nguvu kukurejesha, atakurahisishia hayo mabaya, maana yake ndo chaguo lako. Ndo nimesema hapa kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu, maswali yote yapo, masomo topic umeshasoma, hapa unapimwa tu uwezo wako, mwisho wako utakuwaje, umeelewa kiasi gani. Limefahamika somo eh? Kwa hiyo wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, yule anayetaka kwenda pazuri Allah huwa hamwekei vikwazo, anamuongoza kwenda pazuri. Anayetaka mwenyewe kwenda pabaya, Allah hamtumilii nguvu kumrejesha, anamwachia kwa sababu ndo chaguo lake. Man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada alakhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar Fataquda madhmuman makhdhula. Anayetaka dunia, effort yake ni kutaka maendeleo na manufaa, mafanikio ya dunia. Allah asema nampa kwa sababu ndo anachokitaka, ati nampa dunia ninayemtaka na kwa kiasi nitakachotaka mimi, lakini ajue maadamu kachagua dunia, nimemjalia matokeo yake ni kwenda kwenye moto wa Jahannam. Unahangaikia dunia, Allah atakupa kwa kiasi anachotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Lakini halafu unaenda motoni kwa sababu favorite interest yako ilikuwa ni hii, na hapa umeambiwa ni pahala pa kutayarisha akhira yako, ndo kwenye maisha ya kudumu. We umeona hapa ndo mahala mwafaka, basi chimba utengeneze dunia yako tu, na Mungu atakupa anachotaka yeye. Siku zako zinahesabika, zinaisha. Leo, kesho, kesho kutwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Effort yako yote inakuwa imeishia pale. Dunia ndo mwisho wake pale kwako. Mamilioni yote ulioyachuma unayaacha hapa hapa, unawaachia warithi wako, pamoja na ya kudhulumu, ya kunyang'anya, yote unayaacha hapa hapa. Ulikokwenda hukutayarisha kitu, kwa sababu hukuamini kama kuna maisha mengine. Vivutio vya dunia vimekuteka. Na kama unaamini kuna maisha mengine na hapa ndipo yanapotayarishwa, lazima ujipinde ndugu yangu, uidhibiti nafsi, uyafanye yale ya huko. Man arada al-akhirata, mtu anayetaka mafanikio ya akhira, wasaa laha saayaha, na akatumia wakati wake wa hapa duniani kuyafanyia kazi hayo yanayomfanikisha akhira. Hapa ndo yanapotafutwa. Tena hivyo akiyatafuta, wa huwa mu'minun, acheki imani yake, awe ni muumini mzuri, imani iwe thabit, halafu ndo atende matendo, matendo yake yatakuwa effective na yatamfaidisha kwenye maisha yake yajayo. Ukitaka dunia, Allah anakukunjulia dunia kwa kiasi atakachotaka, na ukiitaka akhera, hajafanyiwa mtu ubakhili kuitafuta akhera, utaipata kwa kiasi ya juhudi yako. Aya, tumalizie na hii aya 1 254. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Allahumma ja'alna minhum, anfiqu mimma razaqnakum, tumieni katika njia za kheri, katika vitu tulivyokuruzukuni hapo duniani. Toeni kwenye njia za kheri, mimma razaqnakum, katika vitu tulivyokuruzukuni hapo duniani. Min qabli an yatiya yaumun, mutoe leo hapa duniani kabla haijafika siku ambayo la bai'un fihi, kwenye siku hiyo hakuna biashara, hakuna fursa ya biashara utakayofanya ambayo faida yake itakusaidia. Hiyo akhera inatafutwa hapa. Kwa hiyo uitafute akhera yako hapa kabla haijafika siku ambayo uwezo wa kuitafuta huna tena. Uko hapa mzima, una akili timamu, kwa alivyokupa Allah uitafute hapa akhera yako. Min qabli an yatiya yaumun, kabla haijaja siku la bai'un fihi, siku ambayo ndani yake haina biashara. Hutofanya biashara ambayo faida yake itakusaidia kutatua matatizo. Wala khullatun, wala siku hiyo haina undugu au urafiki. Hakuna khalili ambaye ukisema nimekwama, nikimuendea rafiki yangu fulani atanitoa, atanisaidia. Hiyo siku watu hawasaidiani, ni wewe na ulichotenda wewe mwenyewe binafsi. Fanyeni leo kabla haijafika hiyo siku ambayo ni ngumu mno. La bai'un fihi wala khullatun wala shafaa, haina biashara ndani yake, hakuna rafiki atakayenufaika na nguvu ya rafiki yake, wala shafaa, wala hakuna maombezi. Usitegemee nikimwendea fulani ataniombea, nikimbilie kwa fulani ataniombea. Hakuna anaye uwezo wa kumwombea mwingine siku hiyo. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri Hawa ndio madhalimu waliodhulumu nafsi zao, watu ambao message imekuja wakaikataa, wale ambao ulipokuja ukweli hawakuutambua kuwa ni ukweli, wameukataa. Humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mulioamini, anfiqu mimma razaqnakum, tumieni vizuri neema tulizowaruzuku. Yani anfiqu fi sabilillahi, tumieni kwenye njia za kheri, kuitumikia dini ya Allah. Min malillahi, kwa kutumia mali za Allah alizokupeni Allah. Alladhi manahakum iyahu, mali ambazo Allah kwa fadhila zake kakuneemesheni nazo. Kila mtu anazaliwa hamiliki hata kiatu, unakuja miguu bata, nguo huna, akili pia unakuja huna. Vyote ulivyomiliki leo ni kwamba yuko Mola mlezi mpangaji kakujalia kupata hivyo. Yeye ndo kakuagiza baada ya kukupa utumieje. Usijifanye kwamba we ni mbinafsi ukasema hivi vitu innama utituhu ala ilmin indi, utakosea. Vile alivyokuneemesheni navyo Allah vitumieni kwenye dini yake. Anfiqu fi sabilillahi min malillahi, tumieni katika kuipigania dini ya Allah kwa kutumia hizo mali za Allah. Alladhi manahakum iyahu, mali ambazo Allah amekuneemesheni nazo. Idfa'u zakata, toeni zaka kwenye mali zenu. Wa anfiqu fi wujuhi lkhairi, na mbali ya zaka ya wajibu tumieni pia mali kwenye njia mbalimbali za kheri zenye manufaa. Walbirri, na masala ya wema. Wasalihati, na kufanya mambo ambayo yana manufaa kwenye jamii, mambo mazuri mema mbalimbali. Tumieni mali zenu na neema mbalimbali mlizopewa. Min qabli an yatiya yaumun, kabla haijaja ile siku, la bai'un fihi, ambayo kwenye siku hiyo hakuna biashara, wala khullatun, wala hakuna urafiki, hakuna rafiki atakusaidia, wala shafaa, wala haina maombezi hiyo siku, huwezi kupata wa kukuombea. Yani min qabli majii dhalika alyaumi rahibi, fanyeni leo kwenye dunia yenu hii kabla haijaja ile siku ya kutisha. Alladhi, siku ambayo la tastati'una an taftadu nufusakum bimalin, hamtakuwa na uwezo wa kuzitolea fidia nafsi zenu ili zisalimike na adhabu kwa kutumia mali. Hiyo mali uitumie leo, pamoja na utamu wake, unaiona tamu mali yako leo kwenye dunia hii, uitumie mali yako ikusaidie kesho. Leo kwenye dunia hii utumie elimu yako aliyokupa Allah ikusaidie kesho, haiendi kukusaidia huko. Yani hapa hivyo vitu ndo uvitumie kwa ajili ya kesho, kabla haijaja siku ambayo la tastati'una an taftadu nufusakum bimalin, kabla haijaja siku ambayo hamwezi kuzifidia nafsi zenu kwa mali. Tuqaddimunahu fayakunu kalbai, mali ambazo mnaweza mkazitumia mkazitoa ili mpate manufaa fulani, kama mnavyofanya biashara. Wewe ukitaka gari una pesa zako, unatoa zile pesa upewe gari. Leo una mistake, umepatwa na mtihani uko mahabusu, basi unatoa pesa usalimike, ujikomboe. Leo umepata hichi, unatoa pesa. Hiyo ndo bai alokusudia. Kule hizi pesa unazochuma hapa, hata uende nazo kule hazinufaishi, hazitumiki. Zitumie leo kabla haijaja siku ambayo huwezi kufanya biashara. Allah anasema hata uende na ujazo wa ardhi dhahabu, siku hiyo hakutumiki currency, haikubaliwi mali. Lakini leo itumie hapa duniani kwa manufaa ya kesho. Wala tajiduna sadiqan, wala siku hiyo hamtompata rafiki Yadfa'u ankumul adhaba, ambaye ana uwezo wa kukusalimisheni na adhabu. Hapa unaweza ukapata matatizo ukasema, na rafiki yangu ofisa mkubwa tu wa jeshi la polisi, na rafiki yangu ofisa wa mahakama, na rafiki yangu yuko hapa waziri. Duniani unaweza ukanufaika na hivyo, lakini huko hakuna. Huko hata kama ulikuwa mtumishi mzuri wa umma, yule bosi wako yule wa hapa kule hana sei, hawezi kukusaidia. Mnafahamu hilo? Bosi wako wa hapa anayekutoa mjini hapa, anayekupa maisha, huko mbele ya safari hana cha kusema, hakusaidii. Tenda leo mema kwa nafsi yako yatakayokufaa kesho, kabla haijaja siku ambayo vitu kama hivi vinavyotumika hapa kule havifai. Hakuna biashara kule, hakuna rafiki mwenye uwezo wa kukusaidia kwa sababu ya urafiki wenu na ukaribu wenu. Wala shafian yashfa'u lakum, wala kule hakuna muombezi atakayekwenda kukuombeeni. Wewe ni wewe hapa uwe askari unatumwa, piga huyo, ua huyo, kazi halali na hakuna wa kukushtaki. Kubwa itasema watu wasiojulikana wamefanya kadha, wamefanya kadha, hawajulikani hapa kwa sababu wamejipanga vizuri eti, lakini kwa Allah wanajulikana. Sasa kazi uliotumwa hapa ukaifanya kwa ufanisi kabisa, aliyetukutuma kazi kule mbele ya Allah hawezi kuja kukuombea akasema alifanya kazi kwa mujibu wa taratibu zetu, kwa sharia namba fulani, alikuwa yuko sawa, hajakosea, tunamuombea. Haji kukuombea, tulishapita huku sura hii nyuma, mna kumbukumbu vizuri. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihimul asbab wa qala alladhina tabau law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. Kwa hiyo aliyetumwa na aliyetuma kule hawasaidiani tena, walichokifanya kipo, rekodi yao ipo, kila mmoja anaenda kulipwa kwa nafasi yake na ukubwa wa kazi yake, hawasaidiani kule. Kwa hiyo tendeni leo kabla haijaja hiyo siku. Haina biashara, haina rafiki, haina muombezi. La shafian yashfau, hakuna muombeaji atakaye kwenda kuombea, lakum, kukuombeeni nyinyi. Liyuhita ankum min sayiatikum, ili akuondoleeni, afute rekodi ya makosa yenu, muwe hamna hatia. Hakuna rafiki kama huyo wala bosi kama huyo akhira. Illa an yaadhana Allahu rabbul alamin, labda Allah aidhinishe, Mola wa walimwengu. Wako watakaoidhinishwa kuombea, lakini wana vigezo vinavyokubalika akhira, sio vigezo vya hapa, huyu mwenzetu, huyu mtu wetu, huyu mshikaji. Hakuna hivyo. Atakayepewa idhini ya kuombea ni kwa vigezo vinavyotumika kule na vinaambatana na imani ya waumini. Walkafiruna humu zalimun, na makafiri, yani wale walioukataa ukweli, humu zalimun, hawa ndio waliodhulumu nafsi zao. Yani la ahadun azlama mimman wafa Allahu yaumaidhin kafira, hakuna mtu aliyedhalimu zaidi kumshinda yule ambaye siku hiyo Allah atamuidhinisha kwa huyu ni mtu kafiri, huyu alinikataa, nimepeleka ujumbe wangu kwake kaukataa, huyu ni dhalimu, kadhulumu nafsi yake. Walkafiru billahi, na mtu yeyote anayemkufuru Allah, huwa dhalimu, huyu ni dhalimu. Almu'tadi, tena ni dhalimu aliyepindukia mipaka, jeuri. Alladhi yastahiqu liqab, akenda mbele ya Allah mtu dhalimu anastahiki kuadhibiwa. Kuna maneno yamesimliwa Ruya an Ata ibn Dinar annahu qal, mwanawachuoni huyo Ata ibn Dinar amesema, alhamdulillahi alladhi qal, sifa njema anastahiki Allah ambaye amesema, walkafiruna humu dhalimun, makafiri watu walioukataa ukweli wa imani ya dini, hawa ndiyo madhalimu. Tunamshukuru Allah kwa kusema hivyo. Wadhalimuna walam yaqul, hakusema Allah wadhalimuna humul kafirun, madhalimu ndiyo makafiri wenyewe. Kitaalamu wanasema hii ni mubtada mahsurun fi khabarihi. Maneno hayo mawili, walkafiruna humu dhalimun, hawa makafiri ndo madhalimu wenyewe, ndo walodhulumu nafsi zao. Imetangulizwa neno walkafiruna humu dhalimun. Walam yaqulillahu, hakusema Allah wadhalimuna, akaitanguliza hii neno wadhalimuna humul kafirun, hakusema hivyo. Maana ingesema wadhalimuna humul kafirun, habari yake ingekuwa nzito kwetu, asingetoka mtu. Maana hakuna anayesalimika na kudhulumu asifanye kosa. Hakuna binadamu anaishi duniani era free asikosee. Sasa ingeandikwa anayedhulumu nafsi yake huyo ni kafiri, ingelikuwa kila anayekosea hastahiki tena kupata toba wala cha istighfari. Ukikosea umekosa point, unaenda jikoni. Lakini ukifa kafir, kabla hujafa wewe, fursa mbona ziko nyingi, silimu basi, tubia basi, omba msamaha. Mbona tunabembelezwa sana? Kwa hiyo watu wengi wanadhulumu nafsi zao, lakini maadamu uhai, fursa tele umewekewa za kukuwezesha umalizie vizuri. Mnafahamu eh? Fursa za kukufanya wewe umalizie vizuri halafu usamehewe kwa ulioyafanya zipo, ukibahatika kuzitumia. Kwa hiyo huyu mwana wa chuoni kaangalia mbali akasema, alhamdulillahi alladhi qala walkafiruna humu zalimun. Na hii kufru inakuwa ni final stage. Mtu anapokata roho ndo anakuwa anaandikiwa ripoti yake ya mwisho, huyu kafa kafiri. Lakini anawezekana kuwa katika maisha yake kakosea sana, kadhulumu nafsi yake, kafanya maasi makubwa makubwa, lakini kadiriki kutubu, kuleta istighfari na akamalizia vizuri kwa kufanya mema baada ya mabaya yake. Walmuradu annahu law nazala hakadha, makusudio yake huyu bwana, lau kama ingeliteremka hivi, wadhalimuna humul kafirun, lakana qad hakama ala kulli dhalimin bilkufri, maneno yangekuwa yanajitosheleza kwamba kila anayedhulumu nafsi yake automatically angelikuwa kafiri. Falam yakhlus minhu illa man asamahu Allahu, na hakuna anayesalimika na kuidhulumu nafsi yake kwa kukosea ila yule aliyewekewa isma na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya ya 255 kwenye darsa inayofuata insha Allah taala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, anfiqu mimma razaqnakum, tumieni hizo neema nilizowaruzuku, mali zenu na vitu vingine. Min qabli an yatiya yaumun, kabla haijaja siku ambayo la bai'un fihi wala khullatun wala shafaa. Kwenye siku hiyo watu hawatofanya biashara ya kutoa kitu ili wapate kitu, wala hawatokuwa na urafiki kwamba nende kwa rafiki yangu fulani atanisaidia kwenye hali nilionayo, wala haina maombezi kwamba niko hatiani nitamtaka fulani anitetee aniombee. Hiyo siku hivi vitu hamna. Jirekebisheni, mufanye kabisa sasa hivi kabla haijafika siku hiyo. Sije ikafika siku tena ukaanza kupiga mistari, rabbi rjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mola wangu nirejeshe kidogo, Angalau nipate muda wa kwenda kuyafanya yale niliyoyaacha. Kumbe unajua kuna mambo umeyaacha, alafu unaomba muda wa nyongeza na haupo. Tenda leo kabla haijaja siku ambayo hivi vitu havifanyi kazi tena. Walkafiruna humu dhalimun, na watu wanaomalizia vibaya wakafa hali ya kuwa ni makafir, wameikataa haki, hawa wamedhulumu nafsi zao. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu ala rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.